Na lakini taarifa ikiendelea, kuna taarifa kwamba hospitali hiyo imeweza kujitenga na madai hayo.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba masaibu yameonekana kuendelea kuwazonga wakaazi wa Rongai kaunti ya Kajiado kufuatia ubomoaji ambao umekuwa ukiendeshwa na serikali kutoa nafasi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Na baadhi ya njia sasa zikiwa hazipitiki na kuwalazimu baadhi ya wakazi kugharamika zaidi kwa usafiri.
Ndio hali ilivyokuwa siku tatu zilizopita, majumba ya kifahari mtaani Nkoroi yakiporomoshwa, wenyeji wakikadiria hasara, kwani bado hawajapata fidia kutoka kwa serikali. Na hii leo wale waliodhani kuwa wameponea walijipata mahali pasipoeleweka.
Sasa sisi wenyewe tuna hang. Sisi as in wenye tunaishi hapa tuko na shida sana. For sure hatujui kama tuna barabara ama hatuna.
Barabara ya Rima Olekesasi inayowahudumia wakazi wa Rang'au na Kambi Moto haipitiki. Hii ni baada ya shirika la reli kudai umiliki wa eneo hilo na kufunga barabara hiyo.
Wametufungia mabarabara kabisa. Ukitaka kwenda PCA upati njia. Sasa tunaambiwa tupite ya resort. Tukijaribu kupita hapa kwa reli tunarudishwa na China. Anasema piteni hiyo ya resort. Kupita ya resort tena ni mbali sana. Tumeteseka ya kutosha.
Kwa wanaotumia magari hapa ndio mwisho wa reli, na wahudumu wa bodaboda wanavuna pakubwa.
Kuna mteja utamwambia ni 150 kutoka hapa Kondo Ongata Rongai.
Kutokuwepo kwa tume ya ardhi nchini kunawasababishia uchungu zaidi mamia ya watu walioathirika kutokana na ubomozi huo, wanafunzi wakipata pigo kubwa mno.
Mradi ya serikali, sisi ni watu wa serikali, wangefaa kwanza wafikirie mambo yetu, lakini sasa wakibomoa hivi wanadhani mimi nitalala wapi?
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nkoroi, kaunti ya Kajiado.